Bunge letu la Kenya limetekwa nyara. Mkikumbuka impeachment yake iliharakishwa kabisa in both houses of parliament. Hakuna jambo limepitishwa kwa speed ile impeachment ya Riggy G ilipitishwa, na hadi wakakiuka katiba, na I'm sure kotini kwanza kesho mtaona vile walikiuka katiba ya Kenya, and we are sure ya kwamba though our parliament was captured, tuna matumaini makubwa kwa mahakama yetu. Our judiciary is our last line of defense. Is the only remaining institution ambayo haijakuwa captured na Bwana Kasongo. Beginning tomorrow, that independence of the judiciary will be tested. And we are hoping that it will come through and give justice to Rigathi Gachagua. Mtamwombea jamani? Juzi tumekuwa na mambo ya mafuta, bei ilipanda. Within hours ya Bwana Ruto kutangaza ya kwamba anashukisha ushuru from 16% ya VAT kwa mafuta hadi 8%, lile bunge lilipitisha kwa haraka sana amendment ambayo Bwana Ruto alihitaji, meaning he dictates what parliament does and he has it captured. Wakati sisi tulijitokeza 2023 wakati ushuru huo ulipanda, tukiwa na mzee wetu Raila Odinga, tukafanya maandamano. Hata Mombasa hapa kulikuwa na maandamano, vijana waliuawa hapa Mombasa sababu ya ile finance bill 2023. 2024 finance bill ikaongeza ushuru hata zaidi, vijana Gen Z 63 waliuawa, wakiwemo watoto wenu kutoka hapa Mombasa, sijui kama mnakumbuka, na wote walikuwa wanasema ushuru huo uweze kushukishwa. Bwana Kasongo alikataa, lakini within hours of his roadside declaration that amendment was done, and that shows you how that parliament is captured. Kesho tukielekea kule mahakamani pia tutakuwa tunaenda kupambana na mambo ya Safaricom, sababu yeye atataka kuuza. Sisi sote tunatumia M-Pesa. Nimeona paybill ya kanisa hapa. Hii paybill yenu Bwana Kasongo anataka auzie watu kutoka nje ya Kenya. M-Pesa ni discovery ilifanyika hapa na Wakenya. It's an iconic invention by Kenyans ambayo sasa Kasongo anataka auzie foreigners. Na kesho tutakuwa na Mheshimiwa Kalonzo na timu kubwa, wakili wetu Ndegwa Njiru wako hapa kuchallenge hiyo. Tulipata orders kusimamisha, na tukiwa tunapambana kwa haki ya Riggy G kesho vile vile in the afternoon tutakuwa kotini kwa mambo ya Safaricom. Tuomba ya kwamba mtuombee. Safari.